Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuliombea taifa letu. Tumekuwa na wakati mzuri wa kuombea taifa letu. Kwa jina langu naitwa Paulo Bendera, ni askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Tumekusanyika hapa na ndugu zangu maaskofu wenzangu kwa ajili ya kuliombea taifa letu la Tanzania, kutoa mawazo yetu ya ushauri kwa Watanzania wenzetu na kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla sijaruhusu wenzangu kutoa mawazo yao, naomba nizungumzie mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza ni utii wa mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Watanzania wote. Tusipokuwa na kauli moja ya kuungana katika utii wetu, tutafanya taifa letu la Tanzania ligawanyikane vipande vipande. Askofu atakuwa na kauli yake, mimi nitakuwa na kauli yangu, na baba askofu na baba askofu na watu wengine ambao wako pamoja na sisi kwa ajili ya kuhakikisha taifa letu la Tanzania linakuwa na amani. Tanzania kama Tanzania ni taifa linalofahamika katika Afrika na duniani kwamba ni kitovu cha amani. Na kama taifa letu ni kitovu cha amani, maadui katika taifa letu hawafurahii tunapokuwa na amani. Ndugu zangu wapendwa, sisi kama maaskofu wa dini ya Kikristo katika nchi yetu tuna mifano mingi ya mataifa mbalimbali ambayo walikuwa na wanapitia uhuru kama huu tulionao, alafu baadaye wakajisahau, wakapewa uhuru, wakaanza kuchukua mamlaka hiyo ya uhuru kama vyombo vya serikali. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania wote tuhakikishe tunapotoa mawazo yetu tusisahau neno utii katika mamlaka zinazotuongoza. Kuna mambo matatu ambayo nimesema nitazungumzia. Jambo la kwanza ni hii hali ya Watanzania tunataka kugawanyika, kisa ni bandari. Na watu wengi hawafahamu kwamba machafuko hayawezi kuletwa na bandari, yanaletwa na maneno ya uchochezi na kujiona wewe ni nani katika taifa. Tusiongee tukafikia hatua ya kujiona sisi ndio sisi katika taifa, tubakize nafasi ya kuna wengine pia wana opinion zao, wanaweza kuwa na mawazo yao ya kuzungumza. Tuheshimu serikali yetu, tuwatii wenye mamlaka tuliowaombea na tukawapigia kura kwa mapenzi mema. Jambo la pili, tuamini muhimili wa kisheria. Katika nchi yetu kuna mihimili mitatu: serikali kuu, mahakama na bunge. Mihimili yote hii mitatu haiwezi kufanya makosa na isisikilize matakwa ya wananchi. Kwa hiyo katika kuzungumza kwetu kama Watanzania tunabaki kutoa ushauri, lakini mamlaka inayoweza kuzungumza na kuwakilisha mawazo yetu ni mihimili ile mitatu: bunge, mahakama na serikali kuu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tufahamu kwamba mimi na askofu mwenzangu tukigombana, mimi sitatumia mamlaka ya dini yangu kumuongoza huyu. Serikali ina muhimili wa sheria, ndio itatafasiri tofauti zetu. Mimi nikigombana na askofu wangu hapa, mimi siwezi kutumia kanuni na taratibu za dini yangu kumhukumu huyu au kumuonyesha yeye hafai. Tutafika kwenye vyombo vya sheria, serikali ndio itatafasiri tofauti zetu, nani ni mwenye haki. Kwa hiyo kwa umoja wetu sisi kama viongozi wa kiroho, tunaomba Watanzania wafahamu hilo kwamba baadhi ya mataifa fulani yaliyotuzunguka walipokosa kufahamu kwamba kuna mihimili ambayo wanatakiwa kuiheshimu, hadi leo wanamwaga damu occasionally, watu wanakufa, na wale watu wakubwa familia zao zinakuwa safe, wengine wako nje, wengine wako kwenye majumba yao na ulinzi wanao. Sisi wenzangu na mimi ambao tunatumia ulinzi shirikishi ambao ni wa marungu, watu wanadondoka kama vile kuku wa kienyeji. Waombe Watanzania wenzangu, Tuzingatie mawazo ya kila mtu. Hata mimi ni kiongozi, naongoza watu wengi nyuma yangu. Siwezi kufosi mawazo yangu mimi niyafanye kuwa mawazo ya taifa la Tanzania kwa ujumla wake. Haiwezekani. Mashauri yangu nayoshauri serikali na Watanzania wote nitayazungumza hapa kwamba sisi kama Watanzania, nimeanza na Watanzania, kwamba tuhakikishe tunaitii mamlaka kwa nguvu zetu zote, na ndio Biblia inasema hivi. Tukitaka kuishauri serikali kwa unyenyekevu wake, lakini pia tutambue kwamba kuna chombo kinachoitwa mahakama. Hicho ndicho chombo kinachosimamia sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutafasiri maisha yetu, kutafasiri miradi yetu, kutafasiri makampuni yetu, kutafasiri taasisi zetu na kutafasiri mkataba ambao ndio umekuwa zungumzo na gumzo katika taifa letu. Mfahamu huu mkataba wa DP World haukuwepo kwa muda mrefu. Tulikuwa na mkataba ambao ulikuwa unaongozwa sio na wa China ambao unaitwa TICS. Hawakusema watu, sijajua kwa nini wamesimama. Hakuna mtu anayejua mkataba ule wa TICS umeandikwaje na wametokaje na waliingia tangu lini na mpaka sasa hivi. Wamekaa madarakani kuongoza bandari kwa muda wa miaka mingi na hakuna mtu aliyeweza kujaribu kutoa mawazo, kucrash na kukashifu ule mkataba. Manufaa yalikuwa yanaingia kiasi gani kupitia TICS? Mimi sijui, hata sielewi. DP World, kwa nini mkataba umewekwa wazi, kila Mtanzania ausome na aweze kutoa mawazo yake? Serikali kuu ilisema kwa kupitia Mheshimiwa Rais, tuwaruhusu Watanzania kila mtu atoe mawazo yake, lakini sio kila mtu atoe taratibu hisia zake na sheria zake, kwamba ningependa mkataba huu Watanzania wote waongozwe kwa mfumo huu, au hatutaki au tunautaka. Toa mawazo yako, alafu serikali itajua itumie nini na ichukue wakati upi wa kuweza kutafasiri mawazo yako, na sisi wote kwa ujumla wetu serikali iweze kuchambua yaliyo bora na ya busara kutufaa kwa ujumla wake ili tuyafuate hayo. Marais wote waliokwisha kuiongoza nchi hii wanaishi hapa Tanzania na wako bara, wengi wao walioiongoza nchi hii. Siamini mahali ambapo kiongozi wa nchi anapoishi ndo anaweza kupateketeza, alafu sehemu nyingine ambapo haishi akapapa heshima. Haiwezekani kitu kama hicho. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anaishi hapa, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Amelazwa Tanganyika na alikuwa anaishi Tanganyika. Mzee wa Ruksa, Mzee Mwinyi anaishi Tanganyika. Mzee Jakaya Kikwete, mzee wa Ruksa, anaishi Tanganyika, na tumesikia kauli zake, anasema tusitumie siasa madhabahuni. Anaishi Tanganyika. Angesema Mzee Kikwete kwamba huu mkataba uko batili na kwa sababu anaishi huku, tungesema ni kweli, kwa sababu ameshawahi kuwa dhamana ya taifa letu, amekuwa sauti ya Watanzania wetu wote kwa ujumla wake. Lakini bado anasema tusitumie siasa katika majukwaa yetu ya dini, na anaishi Tanganyika. Mzee John Pombe Magufuli ameishi Tanganyika, Mzee Mkapa ameishi Tanganyika, na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anaishi Tanganyika. Jamani, kwa ujumla huo na kwa mnyamburisho huo, unaweza kutumia akili yako ya kuzaliwa ukajua ni kitu gani cha kufanya. Na wametupa ruksa ya kutoa mawazo yetu, lakini sio kuwatukana waliotupa ruksa ya kutoa mawazo yetu. Kwa mfano, mimi nitoe tamko langu niseme tunahitaji kanisa letu lijenge madhabahu pale airport. Hilo ni tamko. Maaskofu wangu wote, wachungaji wangu wote, wainjilisti wote, toeni matamko na sisi maaskofu wa kanisa letu na waumini tupate sehemu ya airport kufanyia ibada. Jamani, hatukuishi hivyo. Jamani, hatukuishi. Mkumbuke ilishatokea ugomvi wa Kristo na Waislamu. Kisa ni kuchinja ng'ombe tu. Kisa ni kuchinja mbuzi tu. Sisi tunataka kuchinja, sisi tunataka kuchinja. Jamani, tusirudi huko kwa sababu ya vita hii ya kiimani. Toa mawazo yako, lakini ubaki na nafasi ya kwamba unayemshauri ndiye mwenye mamlaka. Toa mawazo kwa hekima na busara na unyenyekevu. Hata mzazi akiwakusanya wanafunzi wote wanaosoma shule, wengine vyuo, wengine sekondari na primary na kindergarten. Jamani, watoto wangu, mnatoaje mawazo kuhusiana na maisha yetu ya Tanzania? Kuhusu maisha, kuhusu na masomo kule shuleni mnakosoma. Mawazo yenu, mnakutana na changamoto gani? Afu mtoto anaanza kuambia wewe mpumbavu, wewe mjinga mzazi, huna akili, huna adabu. Nimewaambia mniambie mnakutana na changamoto gani? Naanza kutukana wazazi wetu. Haipendezi.
Serikali imetuambia tutoe mawazo yetu, toa mawazo yako, lakini usitoe conclusion, usitoe mamlaka, usihitimishe peke yako, kwa sababu nchi hii ina taasisi nyingi, ina machifu, ina madhehebu mbalimbali na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ningewaomba viongozi wa nchi yetu wazingatie haya tunayosema, lakini pia na viongozi wengine wa dini wazingatie haya, wasionyeshe udhaifu katika utamkaji wa matamko, kwamba serikali inaposhindwa kufahamu kwamba ni baba na ni mama, taasisi zote ziko chini ya serikali. Tumekuwa tunapata picha yetu sisi kama viongozi wa madhehebu ya Kikristo, maaskofu, tumekutana na changamoto nyingi katika serikali yetu. Ukisema ni kiongozi wa kiroho dini fulani, usipotaja dini hii, taarifa zako, ukimkaribisha hata kiongozi wa nchi au mkuu wa mkoa au waziri, ukimkaribisha ni dini gani, imesajiliwa kwa mujibu wa katiba, taratibu na sheria, lakini unakuta wanaidumbukiza kwenye boksi tu. Ukitaja mimi ni dini hii, oh, tutakuja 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 viongozi, tutakuja viongozi. Na kati ya dini kadhaa ambazo mimi nazifahamu zinapata rukuzu za serikali, zinapata rukuzu kwa ajili ya hospitali, kwa ajili ya mashule, zinapata ruzuku. Lakini angalia sasa kile walichokiamini serikali kwamba ni kitu cha msingi ndicho kimefikia mahali kinaanza kuwaonyesha kwamba wao hawafai. Niwaombe viongozi wa serikali, tusiwekeze fikra zetu na mawazo yetu kwenye taasisi moja ya dini, wakati ninyi ni walezi wa taasisi zote. Kila taasisi ya dini ihakikishe hata kama ina watu wachache ipewe heshima yake, kwa sababu hao watu wachache ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ndiyo sasa inatufikia mahali inatuweka kwenye myumbo. Kesho watu wa CCT na wenyewe watatoa tamko lake. Kesho CPCT watatoa tamko lake. Kesho kikundi hiki cha mitume na manabii nao watatoa tamko lake. Kesho machifu nao watapiga ramli zao, watatoa tamko lake. Kesho waganga wa kienyeji na wenyewe wanapiga ramli watasema tunapiga ramli, tunaomba sasa, tumeona mizimu yetu imesema bandari hii ijengwe Mwanza, ijengwe Sumbawanga, ijengwe Kigoma, Ziwa Tanganyika. Jamani, juzi nilikuwa naangalia kwenye mitandao, karibu watu 700 wanamshauri mkuu wa mkoa, sijui mkuu wa wilaya, wanasema tunakuomba sisi wananchi wa hapa tumekubaliana kuleta waganga waanze kutuambia nani mchawi na mhalifu, tumchome na tumfukuze. Jamani, ni wengi, lakini mtu mmoja akasema sheria haziruhusu hivyo, kwamba nyinyi mjitatulie mambo yenu wenyewe kama mnavyotaka. Hairuhusiwi hivyo, sheria haituruhusu. Sawa, waganga mtazungumza na nini na nini. Kama huyo mganga anafita na amepewa mbuzi na mtu kwamba mtaje Bishop Bendera ni mtu mbaya, waje wanichome moto, wakati mimi sio mganga kienyeji wala sijai kuvaa hirizi. Mimi nimezaliwa Ukristo, nimekulia Ukristo. Haya mawazo niliyoyatoa tumekutana nayo. Kwa hiyo kwa viongozi wa serikali, ili liwe fundisho kwenu kuhakikisha taasisi zote zikishasajiliwa tu mziheshimu. Mtu akisha kuwa ni Mtanzania, hata kama hana gari, hana baiskeli, hana bajaji, asisukumwe na mtu kudondoshwa chini huko. Ndio maana kuna umoja wa pikipiki, bajaji, walishagundua kwamba watu wenye magari anaweza kukugonga tu kwa lazima. Kwa hiyo ukimgonga mwenye bodaboda wanakuja kwa wingi wao, wanajitetea wenyewe, wanabeba mawe na nini na kadhalika. Tuwathamini Watanzania kwa ujumla wao na kwa taasisi zao. Sisi jana kulikuwa na watu wametoa matamko kanisani pale juu, maskofu zaidi ya 40 walikusanyika wakasema tunaunga mkataba wa bandari na uwekezaji wa bandari, lakini mambo machache ambayo mahakama imependekeza kwamba mule mkataba urekebishwe, that is major point. So hatutaki uwekezaji wa Waarabu. Waarabu sio binadamu. Je, wakija Warundi tutasema kwa sababu ni taifa? Akiwa bilionea pale Burundi akishawekeze hapo, akija bilionea kutoka Kongo kwenye vita sasa nataka niwekeze Tanzania. Akija bilionea kutoka Malawi au Kenya mtasema hatutaki wa Kenya. Mbona hapa Tanzania kuna wawekezaji ambao ni Wahindi, mbona hatujalalamika? Kuna mabilionea wametoa ajira ni Waarabu, mbona hatujalalamika? Au kwa sababu ni watu wa Dubai? Au kwa sababu rais ni mwanamke anabeba mimba ndio tunaona hatu? Kwa sababu hii unaweza kukuta ni wanasiasa wenyewe, ni viongozi wa serikali wenyewe hao ndio wanatoa data huku, pingeni pingeni mama aogope, mwisho aseme ongozeni ninyi. Hapana. Kwa sababu issue sio mkataba, issue ni mikiki ya watu wanakata fedha ndefu na nini.
Tukaneni, tukaneni, alafu kwa sasa ni mwanamke aogope aseme ah, basi nchi hii basi mtakuwa mnaongoza tu wanaume. Tufahamu kwamba hata nembo yetu ya Adam na Hawa haikuwa sawa. Kama hatutaki hiyo nembo ya Adam na Hawa itumike, basi tufanye tu Adam, tutoe Hawa basi. Lakini kipindi hiki tumeona ile nembo yetu imekamilika, Adam na Hawa, mwanamume na mwanamke wote wanaweza kuongoza nchi hii. Sisi tunataka tu nembo ya Adam. Jamani, tusifanye hivyo. Mwanamke naye ni binadamu kama binadamu wengine. Kama anaweza kukaa na mtoto miezi 9 alafu tunakuja kumdharau. Ndio inatokea mfumo dume huo. Mwanamume akishatoa mahali kwa mwanamke, anajichukulia mwanamke anapiga kama mdori. Bwana, umenikosea, na unapiga unapiga unapotaka kama mdori. Hapana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.